Kabla hujafilisika, kwanza unafilisika rohoni. Kabla hujaachika, kwanza unaachika rohoni. Kabla hujafukuzwa kazi, kwanza unafukuzwa kazi rohoni. Mambo yote yanaanzia ulimwengu wa roho. Yote yanaanzia rohoni. Sasa rohoni ndio kuna kazi ya kufanya leo, kukutafuta wewe mwenye kusudi la Mungu. Wewe Mungu alikutuma na kutaka wewe, na kutaka wewe ukaifanye kazi ya Baba, na kutaka wewe ukatimize mapenzi ya Mungu, na kutaka wewe. Sitaki mwili wako mimi namuona, namtaka mtu ambaye ametoka mbinguni, mtu mwenye maelekezo ya Baba, mtu ambaye akitembea ni Mungu ametembea, akigusa Mungu amegusa, akisema Mungu amesema, akiona ni Mungu ameona. Yuko wapi huyo? Mungu akamfanya mtu kwa mfano wake. Yuko wapi huyo mtu? Unafikiri ndio huyu? Sio huyu, sio huyu. Akamfanya kwa mfano wake ili akatawale. Umetawala nini? Akamiliki. Umemiliki nini? Hata baskeli hauna. Akatiisha, akatiishe nini? Mbona leo tumesikia tu paka nyau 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 usiku ulale. Huyo mtu ni mfano wa Mungu, kwa mfano wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano wa Mungu, sio kuogopa uchawi. Imeandikwa, mabaya hayatakupata wewe, mabaya hayakugusi wewe, si imeandikwa, wala tauni haitakaribia nyumba yako. Utathibitika katika haki, utakuwa mbali mbali, sio karibu, mbali mbali na kuonewa, mbali na kuonewa, kuonewa na magonjwa na shida na tabu. Mtu wa ndani akitokea ana sura ya Mungu. Wachawi wakikuona barabarani hawakuoni wewe, wanamuona Mungu ndani yako. Natangaza leo, ukitoka mahali hapa uwe na mfano wa Mungu. Akikuona amuone Mungu ndani yako. Ukisema ni Mungu amesema, ukigusa Mungu amegusa. Kwa mfano wake mtu akatawale samaki wa baharini, akatiishe, akatawale, akamiliki. Leo atakupata uwanja imekuwa shida. Huwezi kumiliki mpaka uwe wewe. Huwezi kumiliki mpaka uwe wewe. Huwezi kutawala mpaka uwe wewe. Ukiwa wewe, asiyekuheshimu atakuheshimu, asiyekupenda atakupenda, asiyekutaka atakutaka. Ukiwa wewe, watu hawamfuati, watu hawafati mwili huo, watu wanamfuata mtu wa ndani. Mtu wa ndani ndio wewe. Ukiwa wewe, hela zinakuja, kwa kuwa wewe wa mbinguni sio masikini. Kama baba yetu anasema hivi, fedha na dhahabu ni mali yangu. Je, baba yetu sio naye? Baba wa huu mwili mimi anaitwa Mzee Joshua, baba wa huu mwili. Lakini baba wa roho zangu sio Mzee Joshua. Baba wa roho yangu ni Mungu. Baba wa mwili wangu anaweza akawa masikini, sawa, lakini je, baba wa roho yangu ni tajiri? Maana nitaishi sawasawa na mafanikio ya baba yangu wa mbinguni. Pokeeni baraka za Bwana katika jina la Yesu Kristo. Pokea neema hii, pokea moto huu, pokea neema ya Mungu wangu, pokea neema hii katika jina la Yesu Kristo. Unajua watoto bado wanaishi sana baba alivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Leo ukifika kwa baba yako unasema, mwanangu, mwanangu, mimi ni tajiri. Mbona vita vyako sio vya nje, viko ndani yako. Ukishinda vita vya ndani, umeshinda vita vya nje. Yamkini walikuona tokea mbali kwamba yule mtoto amezaliwa atakuwa mtu mkubwa baadaye, yule amezaliwa atafanikiwa sana, yule amefanikiwa. Walikuona tangu ukiwa mdogo kwamba utakwenda kuwa nani, wakakushika wakakufunga. Unaishi wapi ulimwengu wa roho? Rohoni unakaa wapi? Rohoni unakaa wapi? Biashara yako iko wapi? Biashara yako iko wapi? Baba, nimeanza biashara nimefunga, nimefungua genge nimefunga, nimefungua duka nimefunga, nimeuza nyanya nimefunga, nimefunga. Biashara ipo? Baba, imeshatupwa chooni siku nyingi. Kuna watu ambao hawataki ufanye chochote kistawi, hawataki uinuke. Ukianza kitu wanawahi kufunga, unaanza wanawahi kufunga. Leo kokote ambako walikufunga wewe na familia yako na maisha yako, leo Mungu wangu anakufungua katika jina la Yesu Kristo. Nataka uwe wewe. Ni pendo gani ambalo Mungu ametupa tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Imeandikwa kwenye Zaburi, nyinyi ni miungu, nyinyi ni miungu na wana wa Mungu aliye juu, mtakufa kama wanadamu, kama maana sisi ni zaidi ya wanadamu. Naongea na mtu mahali hapa, Mungu anafanya kwa mtu mwingine leo. Mungu nakwambia leo, kutoka mahali hapa utaona ule mzigo umeanguka, mzigo wa magonjwa, mzigo wa madeni, mzigo wa dhiki, mizigo yote leo itabaki hapa. Leo kutoka hapa utakuwa mtu mwingine kabisa. Huwezi kuyafanya mapenzi ya Mungu mpaka uwe wewe. Ukiwa wewe ni rahisi kuyafanya mapenzi ya Mungu. Mwanadamu wa kawaida hawezi kuyafanya mapenzi ya Mungu mpaka aje yeye wa mbinguni ndio anafanya mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ulimwengu wa roho hayafanywi na mwili huu. Nanielewa boss. Mmoja kaniambia, baba, sijui kama wanakuelewa. Mapenzi ya Mungu ulimwengu wa roho yanafanywa na mtu wa ndani. Mapenzi ya Mungu ulimwengu wa mwili yanafanywa na mtu wa nje. Mtu wa ndani akishikwa tu kidogo, mapenzi ya Mungu ulimwengu wa mwili hawezi kufanyika. Ni bora huyu ashikwe, wa ndani awe huru. Ni bora huyu mwingine ashikwe, wa mwilini huyu, lakini rohoni, mtu wa ndani. Kuna mwingine mtu wa ndani ameshikwa sehemu, ana maagizo ya Mungu, ana nyaraka, ana maagizo, nenda kahubiri. Japani wanakusubiria, Marekani wanakusubiria, wewe ni mwimbaji mkubwa unasubiriwa, wewe ni nabii unasubiriwa, wewe ni mtume, lakini ameshikwa sehemu, ana maagizo anayo. Kuna mahali umekabidhiwa maagizo kwamba miaka yako hapa duniani ukikaa utafanya hili, utafanya hili, utahubiri, utaimba, utakuwa waziri, utakuwa mbunge, utakuwa hivi na hivi, una maagizo yote. Lakini sasa mizimu ya ukoo imekushikilia, waganga wamekushikilia, umeshikiliwa. Natamka leo, leo uliotumwa na Mungu, nenda kwenye hatima yako, nenda kwenye hatima yako, nenda, nenda, nenda raka shata, nenda rato reko saba, nenda.
Tanzania inawasubiria. Nenda sasa, nenda, nenda, una maagizo ya Mungu wewe. Nenda kafanikiwe, nenda kajenge, nenda kafunge ndoa, nenda kashike pesa, katabiri huko, nenda kwa tabiri, nenda kwa wagonjwa. Anga limefunguka, njia zimefunguka, malango yamefunguka. Nendeni, nenda kafanikiwe, nenda kafanikiwe, wewe kafanikiwe, nenda kafanikiwe, nenda ukafanikiwe. Naongea na mtu mahali hapa, nenda kafanikiwe, nenda kasome shule, nenda uwe mtu mkuu, nenda. Kurandamashataraba rekasata yantorasa rekosakapa shatoramakoyama yantoramakoyama. Nendeni rekosakapa, nimefungua maisha yako kafanikiwe. Rekosaba, nimefungua ndoa kafanikiwe. Nenda, naona sauti yako imefunguka, naona sauti ya mwimbaji mkubwa mahali hapa. Mataifa nakusubiria, ile ndoto inakwenda kutimia, ile ndoto kubwa. My God, rekosakapa, kafanikiwe. Nenda kafanikiwe, nenda kafanikiwe, nenda kafanikiwe, nenda na mtu wako afanikiwe. Nendeni, na watoa katika utumwa, na watoa katika aibu, na watoa kwenye magonjwa, na watoa kwenye dhiki, na watoa. Nendeni kafanikiwe, kafanikiwe sasa. Watu wanakusubiria, wateja wanakusubiria, wateja, biashara kubwa inakusubiria. Naongea na mtu mahali hapa, wateja wanakusubiria, nenda kafanya biashara. Nendeni, nendeni. Mtu wa ndani aende. Naomba kae. Mungu anasemesha. Kuna mtu amewahi kufika mahali ambako hajawahi kufika, na huyo pia atafika. Umewahi randamashoto la bakoyama, umewahi kufika mahali ambako hujawahi kufika. Mungu anasema utafika. Mtu wa ndani yamkini amewahi kufika kwenye mafanikio makubwa, lakini mtu wa nje hajafika. Yamkini kama anajua watu wanajua kama Yusufu alifika Misri kabla hajafika. Alifikaje? Siku tu anaiota ile ndoto alifika. Baba yake akampa tafasiri kwamba ndugu zako watainama mbele zako. Maana ulimwengu wa roho tayari ishafanyika kwamba siku zinakuja ndugu zako watainama mbele zako. Ikabakia tu mwili ufike, kwa kuwa mtu wa ndani ameshafika tayari. Kuna mahali umefika, lakini mtu wa nje anapambana kufika, anazuiliwa. Lakini mtu wa ndani anakusubiria kwamba niko kwenye utajiri wako hapa, wewe sio masikini. Yaani naongea na mtu mmoja, mwili ule pale ni masikini, lakini mtu wa ndani ameshika pesa. Wa nje anaonekana ni kitu sio kitu, lakini mtu wa ndani naona amemiliki vitu vikubwa. Utafika kule ambako hujawahi kufika. Mtu mmoja aseme amina. Nipe mfano. Siku moja nilikwenda Nairobi, nilikuwa nasoma shule, nasoma chuo cha Biblia. Nikafika pale chuoni, ndio kwa mara ya kwanza nafika. Nikasimama pembeni ya bustani. Bwana akaniambia, sisahau sauti, unapakumbuka hapa? Kanipakumbuka, nimefika lini? Mbona mgeni? Akaniambia hivi, hebu kumbuka. Nikakumbuka miaka miwili iliyopita nyuma yake, nimewahi kuota ndoto, niko sehemu kuna bustani nzuri, Majengo mazuri, afu sijui wapi. Wakati Mungu anaambia unakumbuka hapa? Nikamwita rafiki yangu mmoja anaitwa Frank. Nikamwambia sasa Frank, mimi hapa nimeshafika. Ambia si mgeni, nikamwambia hapa nimeshawahi kuja kwenye ndoto. Nimewahi kuja kwenye ndoto. Mungu amenileta Muhimbili. Hapa kwenye uwanja kabla sijaja nimeshawahi kuja. Unajua una gari zuri? My God. Unaota nini? Kama ukiota mabaya yanatokea, kwa nini mazuri yasitokee? Kama mabaya kwako yanatokea, kwa nini mazuri yasitokee? Ndio maana mtu wa ndani ameshafika sehemu, ameshafika. Lakini mtu wa nje sasa kufika hapo sasa ndio misukosuko, maisha, magonjwa, wanapambana mtu asifike. Kama mtu wa ndani ameshafika, mwanangu utafika kwenye hatima yako, utafika, utafika, utafika. Nilikuwa naongea na mwanangu Amosi juzi simu. Akamwambia, baba, unajua vitu vingi sana Mungu amekuandalia. Vitu gani? Akawa ananiambia. Wakati naambia kama mwanangu, nishakuota ndoto ambao naambia yote nimeshakuyaota. Na yangojea nifike mwilini, rohoni tayari. Nikwambie kuna vitu ulimwengu wa roho Mungu ameshamaliza. Rohoni Mungu ameshamaliza. Bwana Yesu asifiwe. Nataka leo uishi sasa Mungu anavyotaka. Uwe kama Mungu anavyotaka, upate kama Mungu anavyotaka. Unapoona vikwazo kwenye maisha yako, ujue unakwenda. Unapoona vita vinakuja mbele yako, ujue unakwenda kwenye hatima. Unapoona miiba mbele yako, unapigwa vita, unashambuliwa, unavunjwa moyo, unasema, sema Mungu asante, ninakwenda. Kila mwenye hatima kubwa huwa anapita njia ngumu.